Wakiongozwa na naibu mwenyekiti Patrick Luhale wametaja kuwa kuna uvumi kwa wanabiashara hao kutotumia kiwanja hicho, huku akitoa wito kwa gavana Wycliffe Wafula Wangamati kujitokeza na kuhalalisha kiwanja hicho.
Kuna watu ambao wangali kule nje na tukiwaeleza wakuje ndani, kuna watu ambao wanaendelea kutoa propaganda ya negative attitude kwamba mkiingia hapo mtashikwa. Wanatueleza ya kwamba eti hii ni uwanja wa Muhindi, na hali county government imeassure ya kwamba inaendelea kuchukua hii uwanja. Kisungumukuti ambayo pia tungali tunataka tuelezwe na viongozi wetu wa county government by His Excellency the Governor, kama wamelipa hii uwanja waje hadharani na watangaze, watutangazie ya kwamba hii soko iko halali.
Hata hivyo, wameirai serikali ya kaunti ya Bungoma kuharakisha ahadi ya ukarabati wa uwanja huo. Silvia Mulama ni mmoja wa viongozi.
Naona kazi ya barabara inaendelea vizuri na pia soko. Tuliambiwa tulipokuwa kwa ofisi ya Minister of Roads juzi ya kwamba wanaleta trakta ikuje itulimie hapa ndani, imwage maram, ikanyage hii uwanja vizuri ili watu waweze kujipanga. Tuli expect labda ni kesho yake. Kwa hivyo tunasema kwamba tunangojea, tuko tayari kuvacate kutoka hapa ndani, tujifichafiche pale nje kidogo ili watutengeneze.
Viongozi hao wa wafanyabiashara wamewasuta wanasiasa wanaojivalisha ngozi ya wanaharakati na utetezi wa haki za kibinadamu kutohusisha soko hiyo katika siasa.
Ndugu zetu walikuwa hapa at human rights activists. Mwanzo ndio tuanze kupigana na hii soko, walikuwa mstari wa mbele sana kuanza kupinga hii barabara. Sisi tukasema barabara ipite, na wao badala hata tungelifanya kazi pamoja, walikuwa na nia mbaya na ama walikuwa na malengo fiche. Basi barabara vile ilianza kupita, wakaingia msituni.
Kuna mmoja alikuja hapa kama amevaa nguo ya kondoo, lakini kumbe ni mbwa mwitu. Akatuambia kwamba anaenda ako na tona atatengeneza choo. Kumbe hii nia yake ilikuwa kwamba atengeneze choo na iwe biashara.
Kando na hayo, wametaja kwamba hawatawapa wanyakuzi wa vipande vya sehemu ya uwanja huo amani, kwani hawatafinyika katika sehemu ndogo.
Na watu wamechunachuna hii uwanja kando, ambapo sisi tunataka kuambia serikali na wale ambao wamehusika wajue kwamba hatutakomea pale, hatutakuwa squeezed mahali hapa, kwa sababu tunajua huu uwanja unaenda mpaka kule nyuma na kando kando.
Tunawatangazia kwamba Chepkube ni ile ile na mbio iko na bado safari inaendelea. Tukimaliza hii, tukishatangaziwa, tunawakujia na wajue pia hao tuko tunao mpaka tufike mwisho na tuhakikishe tumepata hii uwanja vile inastahili kuwe.
Wanji Sostine, TV47, Bungoma.